Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Afrika ama bara la Amerika, mahala ulipo rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Na katika siku ya leo Mungu tena ametukutanisha, ametupatia neema ya kuamka wazima. Popote pale ulipo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengi wanadhani ya kwamba muujiza au wa kupata magari ndipo unaweza kumshukuru Mungu. Wengine wanadhani kwamba ukishapata mtoto ndipo namshukuru Mungu. Wengine wanadhani kwamba ukishapata mume au mke ama hitaji lolote ambalo ulikuwa unalihitaji ndipo unaweza kwenda kumshukuru Mungu. Lakini nataka nikwambie muujiza wa kwanza ni pumzi yako, yaani unapoamka au kuwa mzima, hicho ni kitendo kikubwa kuliko vitu vyote, kwa sababu huwezi kupata magari kama afya yako ni mbaya. Huwezi ukapata mke, huwezi ukafikiria chochote kile kukipata kabla haujapata afya nzuri. Kwa jambo la kwanza, muujiza wa kwanza ambapo Mungu hajakutendea chochote, cha kwanza muujiza ambao anakutendea ni uhai, kuamka mzima. Kwa hiyo mshukuru Mungu sana rafiki yangu leo kwa kutukutanisha tena katika siku ya leo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ni rafiki yangu umeendelea kuwa rafiki katika channel hii, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe wewe ambaye umeendelea kushikamana na mimi, na usiache kwa mali zako kushikamana pamoja nami katika huduma hii ya utumishi ambayo Bwana amenipa katika nyakati za mwisho. Ni huduma ambayo iko kinyume kabisa na mambo ambayo yameingia ndani ya kanisa, kinyume ama kwa siri. Na Bwana ameniita katika nyakati hizi na kuniacha kuwa hai ili kusudi nizidi kuzungumza mambo yaliyojiingiza kwa siri katika nyakati za leo katika makanisa mbalimbali, na wengi wametekwa katika makanisa hayo. Katika nafasi hii ambayo Mungu ametupatia neema ya kutafakari neno lake, nipende kusema jambo moja. Namba zangu za simu ziko hapo chini za kuchangia huduma hii kwa ajili ya kuifanikisha kazi hii. Kumbuka vipindi hivi vinafanyika kwa gharama kubwa. Kumbuka nilikuwa nimeomba changizo la kununua mashine ama kompyuta ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha mahubiri kwa muda mfupi na kukuletea mahubiri haya katika channel hii kwa wakati pasipo kudelay sana. Kumbuka hapa kumekuwepo na watu wengi wanahitaji sana kubarikiwa, wanahitaji sana kila wanapopumzika wapate kuingia katika mtandao huu, katika channel hii, wapate kujifunza, waone kitu kipya. Lakini changamoto ni kwamba tumekuwa mashine zetu hazina uwezo. Wakina mama walioko pale Ulaya, wakina mama walioko pale mabara Afrika, kina baba, vijana na kina kaka ambao wameshikamana pamoja nami, pesa zilizokuwa zinahitajika tulizipata, lakini changamoto ni kwamba tumefika kule, kile kifaa tulichonunua uwezo wake wa kuweza kutenda kazi kama jinsi ambavyo tulikuwa tunahitaji. Tulikuwa tunahitaji klipu labda mahubiri ndani ya nusu saa yana uwezo wa kuexportiwa, yani ndani yake yakatolewa kwenye program ya kuedit inaitwa Adobe, manake na kutolewa nje kwa ajili ya kupandisha kuexport kuja kwako wewe ya kufikia hapo. Tulikuwa tunahitaji tutumie ndani ya dakika 20 au dakika 15 tu, lakini mashine hiyo namna ya kuipata gharama yake kwa nchi ya Tanzania kidogo imekuwa iko juu sana. Nadhani watu ambao wananitazama hapa, ninaongea na watu ambao wana experience kubwa katika hili zoezi. Nikasema kwamba tunahitaji hiyo mashine ambayo inaweza kutumia kuexport ndani ya dakika 15 au 20 au dakika 30. Inaweza ikawa imemaliza hiyo kompyuta kuexport mahubiri ya dakika 30 tu. Kwa hiyo nimeenda kutafuta hiyo, gharama yake kidogo ni kubwa, ni 1,800,000 ndio inaweza ikafanya hii kazi, na unaweza kuyapata mahubiri moja kwa moja kwa wakati zaidi. Kwa hiyo nimeomba changizo hili liendelee tena, tumebakiza kidogo sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambaye umepata neema, ambaye unafuatilia kipindi hiki, ambaye unasikia kubarikiwa, na kama unasikia kubarikiwa, jua ya kwamba Bwana pia anahitaji ufanye kazi pamoja naye. Kungari asubuhi, tumia nafasi yako hii. Kumbuka kwamba pesa hizi tunazozishika, hizi anazotubariki, na ndizo hizo hizo anahitaji Bwana tumtumikie kwa njia hiyo. Na hatutaweza kuhubiri wote kama hivi, lakini unaweza ukahubiri kwa njia ya pesa yako. Watu wanapookolewa kupitia ya mafundisho, na wewe ndivyo jinsi unavyozidi kuinuliwa, ndivyo unazidi kubarikiwa. Kwa hiyo fanya kazi kwa pesa yako, mtolee Bwana. Naamini hii ni madhabahu sahihi kabisa. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, Elewa hii ni madhabahu sahihi, na unapopanda sadaka yako ujue ya kwamba umepanda katika mahala sahihi. Mungu akubariki sana. Namba zangu za kuchangia huduma hii, shikamana pamoja nami kungalia asubuhi. Bwana naita watu wamtumikie. Namba zangu za simu ziko hapo chini. Changia huduma hii, changia kuwezesha tupate hii mashine ili kusudi watu duniani wapate kufunguliwa, wapate kuokolewa, wajiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi moja kwa moja katika siku ya leo tena Bwana ametupatia neema. Natamani ukafunike macho yako sasa tupate kwenda kuomba. Twende tukaombe sasa. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru tena katika nafasi ambayo umetupa mimi na msikilizaji wangu, mimi na mtazamaji wangu. Unaenda kutupatia neema ya kukusikia sasa. Nitumie kama chombo tu, nitumie kama chombo kulipeleka neno lako kwa watu hawa wanaonitazama katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika. Mungu, tutumie sasa kwa muda huu, Roho yako Mtakatifu akatufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Penzi mtazamaji wangu, majira ambayo ninayo nayo hapa, nataka kusema na wewe habari ya nyakati za mwisho. Kumbuka mlipuko wa kipindi hiki ni mlipuko wa injili tu ya nyakati za mwisho ambazo zinakuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inaelezea kwamba katika tabiri zake zote zimekwisha kutimia. Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni aliwahi kutoa nabii nyingi ambazo nazo zimekwisha kutimia. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu haji kuhukumu katika ulimwengu huu kabla ya tahadhari. Sikiliza, Bwana wetu huyu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo toka enzi na enzi. Hawezi kwenda kumwadhibu mwanadamu kabla hajamtaarifu. Hawezi kwenda kuadhibu taifa lolote kabla hajatoa taarifa, kabla hajatoa tahadhari. Sikiliza nikwambie, toka enzi na enzi, hasira ya Mungu haiwezi kulijia taifa kabla hajawatuma manabii wake. Hasira ya Mungu haiwezi kumjia mtu kabla hajatoa utangulizi, kabla hajatoa taarifa. Lazima atoe taarifa. Atawatumia watumishi wake kwa ajili ya kulionya kama ni taifa ambapo anahitaji kuliangamiza, anahitaji kuliadhibu. Lazima atatumia wajumbe wake, lazima atatumia manabii wake, lazima atatumia watumishi wake, lazima atatumia wachungaji wake. Na mtu yeyote yule, kabla Mungu hajaruhusu hasira yake impate mtu fulani, lazima Mungu atatumia njia fulani, atatumia wachungaji, atatumia wainjilisti, ndipo hasira yake inaweza kuwaka kwa muda huyo, kwa mtu huyo. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hata katika ulimwengu huu tulio nao, hatoiangamiza dunia hii kabla ya tahadhari, kabla ya taarifa, kabla ya taarifa hajazitoa. Na ngoja nikwambie, hii ni desturi yake kila siku, desturi yake, desturi ya Mungu. Hawezi kumhukumu mtu pasipo kumpa taarifa. Sikiliza, katika nchi fulani huko Ulaya ambapo kulitokea tetemeko ambalo lilikuwa ni la tofauti. Hii ilikuwa sio tetemeko tu, hii ilikuwa ni kitu kinaitwa volcano. Ilikuwa inaitwa volcano katika nchi fulani ya Ulaya ambapo wanasayansi waliweza kupima katika vipimo vya kutambua katika ardhi, wakapima. Walipopima wakagundua ya kwamba kuna volcano maeneo katika taifa hilo, katika nchi hiyo, ya kwamba kutalipuka volcano, ambapo walipopima hapo kukaonekana katika sehemu hiyo ya kwamba watu wanahitaji wahame. Watu wanahitaji wahame. Na ndipo sasa wanasayansi hawa wakawa wamepima eneo hilo ambapo ndipo palikuwa pa makazi ya watu, ndipo ilipokuwa watu wanaishi, watu walikuwa wameweka makazi. Lakini walipopima hawa wanasayansi wakakuta ya kwamba kuna mlipuko wa volcano, volcano italipuka. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ndipo kilichotokea, wanasayansi hawa wakatumia utaratibu, wakaenda kwenye vyombo vya habari, wakajulisha serikali, wakaijulisha serikali yote ya kwamba kutangazwe taarifa ya kwamba watu wahame kungali mapema, kwa maana kutakapofika mwaka fulani au mwezi fulani, ya kwamba kutatokea Mlipuko maeneo ya taifa hili, maeneo ya mji ule, ya kwamba kutalipuka volcano. Kwa hiyo watu wanahitaji wahame waende mahala ambapo pako salama. Redio zikatangaza, vyombo vya habari vikatangaza, vyombo mbalimbali vikaandika, magazeti yakaandika, na makanisani watu wakazidi kusisitizwa ya kwamba watu wawe tayari kujiandaa, kuondoka, kujiokoa katika ile hatari ya mlipuko wa volcano. Kama unavyofahamu, mlipuko wa volcano ni mlipuko mkubwa ambapo huhusisha pia matope ya moto, huhusisha moto mkubwa, huhusisha maangamizi makubwa katika eneo hilo. Volcano inapolipuka, maanake huwaga ni hatari sana, kuna kuwepo na maangamizi makubwa. Kama kutakuwepo na kiumbe chochote, lazima kiangamie. Wanasayansi hawa wakajaribu kupima na wakatoa taarifa katika serikali, hata serikali nayo ikajaribu kusisitiza katika vyombo vya habari, watu wakapeleka taarifa. Walipopeleka taarifa, redio zikatangaza asubuhi na mchana, waliokuwa wamesikia katika televisheni wakaanza kuandaa familia zao, wakaandaa watoto wao, wakaandaa wake wao, wakaandaa wazee wao, wakaandaa familia zao. Watu wakaanza kuhama, wakahama, wakahama taratibu, kabla ya muda ambao wanasayansi na serikali ilitoa taarifa kwamba ifikapo tarehe fulani watu wawe wameshaondoka eneo hili, maana kuna maangamizi, maana kuna mlipuko wa volcano. Sikia, walitokea watu katika mataifa hayo, katika taifa hilo watu wakajigawa. Wapo watu ambao walikubali ya kwamba waondoke, wakakubali kupokea ile tahadhari, wakakubali kutii ambapo lile tangazo, ndipo hawakufanya mzaha, hawakuweza kukengeuka, hawakuweza kukataa, hawakuweza kuwabishi. Wakachukua hatua, wakaanza kusafiri na watoto wao, wakaanza kuziandaa familia zao, wakaandaa kama mifugo yao, wakasafirisha mali zao na wakaondoka na watoto wao, wakaondoka na wake zao, wakaanza kuhama katika eneo hilo. Unajua, kuna wengine katika taifa hilo wakasema ya kwamba sikiliza, unajua wanasayansi ni waongo, wakiwa wanajaribu kuwa wanapima, mbona kuna sometime wanapopima kuna kuwa mambo hayatokei. Hawa wanasayansi ni waongo. Waeneo wakaendelea kusema sisi tutaendelea kusubiri, tutaendelea kusubiri, maana hatuwezi kuondoka haraka haraka, na kama hata kama ni kweli ya kwamba litatokea, sisi tunazo ndege, tutapanda ndege. Tunaposubiria tutaiziona zile dalili, tutaingia kwenye ndege, tutapaa. Unajua, ngoja nikwambie, wakakaa na familia zao, wakakaa na wake zao, wakakaa na waume zao, wakaendelea kuponda raha, wakaendelea kuponda raha. Lakini wengine ambao walisikia ule wito wakaondoka mbali, wakatoka katika taifa ile, wakaenda kutafuta makazi yaliyo salama. Sikia nikwambie, wanasayansi wakaendelea kutangaza, vyombo vya habari vikaendelea kutangaza, na wenyewe mwisho wa siku redio zikafungwa, hata televisheni na vyombo vya habari vikawa vitangazi tena, watu wakahama. Lakini watu wenye mioyo migumu wakaendelea kukaa pale. Sikia nikwambie, masaa yalipofika, hawa watu wakasema kwamba sisi tunahitaji kuona, sisi tunahitaji kuona matokeo, maana tunajua hawa ni wanadamu tu, hawa ni wanadamu, hatuwezi kuondoka, hatuwezi kuondoka katika eneo hili. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, majira yalipofika wakaanza kuona dalili. Ndipo walipoanza kuona dalili. Bahati mbaya, volcano inapoanza kuna kuwa na mtikisiko mkubwa sana, na ndipo kukaanza maashilio ya kulipuka ile volcano. Nataka nikwambie rafiki yangu, ndipo kilichotokea, udongo ukalipuka. Ulipolipuka, wengine wakachukua watoto wao, wakina mama wakachukua watoto wao, wakina baba wakachukua watoto wao, wengine wakakumbatia wake zao, wakajaribu kukimbia wakiwa wanazania kwamba huenda wakati watajiponya, wakimbia kwenda kupanda ndege ili kusudi wapae waikimbia volcano. Unajua, wakati ambapo wanakimbia kuelekea kwenye ndege, katika uwanja wa ndege ndiko kule kule volcano ilipoenda kulipukia. Ardhi ikaanza kulipuka, kila mahala panalipuka, kila mahala panalipuka, kila mahala panapasuka, panalipuka, udongo wa moto unatoka.
Watu wakaangamia, wakina mama wakaangamia, wanawake wakaangamia, ambao walifanya mioyo yao migumu, watu wakalia vilio vikuu, wanyama pia wakaangamia. Sikia nikwambie rafiki yangu, watu ambao waliokuwa wametii lile tangazo, wakaja wakawa salama na familia zao, wakawa kwenye usalama mkubwa, kwa maana walisikia lile tangazo na wakalitii, hawakupuuza, walifanyia kazi, wakawa wako salama. Unajua, nataka nikwambie, ndivyo ilivyo hata katika kizazi tulicho nacho hiki. Biblia inatueleza ya kwamba katika Mathayo 24 na ule mstari wa ngapi? Katika Mathayo 24 na ule mstari, Mathayo 24 katika mstari, katika Mathayo 24 na ule mstari wa 37, maandiko matakatifu yanatuambiaje? Sikiliza rafiki yangu, Mungu haji kuhukumu kabla ya tahadhari, hatohukumu kwa kutuonea. Sikiliza, bado anazungumza Yesu katika Mathayo 24 na ule mstari wa 37. Maandiko matakatifu anasema, Yesu akazungumza hivi katika Mathayo 24:37, maandiko matakatifu anasema, anasemaje? 24 mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hadi siku ile alivyoingia Nuhu katika safina. Katika mstari wa 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sikiliza rafiki yangu, maandiko matakatifu yanaeleza ya kwamba kama ilivyokuwa katika nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu anazungumza, anatabiri, anasema, anazungumza juu ya ulimwengu huu utakavyoangamizwa. Anawaambia wanafunzi wake walipomuuliza maswali kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, akasema ya kwamba huu ulimwengu huu hautaangamizwa, hautaangamizwa kwa kuonewa. Watu wa ulimwengu huu hawataangamizwa kwa kuonewa. Wakina mama walioko Ulaya hawataangamizwa kwa kuonewa. Wakina mama walioko kwenye makanisa hawataangamizwa kwa kuonewa. Wakina baba walioko pale katika South Africa hawataangamizwa kwa kuonewa, na wala hawatastukizwa na wala hawataonewa. Yesu anasema hivi, kama walivyohubiriwa watu wa kile kipindi cha Nuhu, walipelekewa Injili. Nuhu alisimamishwa kama mjumbe wa Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema vile ambavyo Mungu alimwagiza Nuhu aende katika mji ule awahubirie watu wa kile kipindi cha gharika. Watu walihubiriwa. Nuhu mjumbe wa Bwana alikuwa anapaza sauti. Maandiko yanaeleza kwamba katika karne hiyo hapakuwepo na uwezo wa kuhubiria vyombo kama tunavyotumia leo. Neema ya Bwana imetujilia na tunatumia sauti pamoja na vyombo. Tunapaza sauti hata kwenye masoko, tunapaza sauti hata kwenye mabarabara kupitia vyombo, watu wanasikia. Katika maandiko yanaeleza kwamba katika historia hapakuwepo na vyombo katika karne hiyo, lakini mjumbe wa Bwana alipaza sauti, alipaza sauti akawaambia watu waweze kuingia katika safina, maana Bwana ametoa tahadhari, ametoa nafasi, ametoa nafasi. Akamtuma mjumbe wake Nuhu, akapaza sauti. Sikia, akatangaza habari ya kwamba katika mji huo watu wataangamizwa, kuna gharika linakuja. Watu wakatangaziwa ujumbe ya kwamba kuna gharika linakuja, gharika linakuja. Unajua kilichotokea? Watu wenye akili ngumu, watu wenye mioyo migumu wakazidi kumwambia Nuhu, umechanganyikiwa. Wakamwona umechanganyikiwa, hatujawahi kuona mvua inanyesha, mvua haiwezi kuja, mvua haiwezi kuja. Wakamwona Nuhu ni mwehu, wakamwona Nuhu ni Mlevi, wakamwona Nuhu amechanganyikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Nuhu hakukatishwa tamaa, kwa maana alijua ya kwamba amesikia sauti na ujumbe amepewa kutoka kwa Bwana. Akaendelea kuwasihi watu ya kwamba sikilizeni watu, achieni uovu, geukeni, na sehemu ya kujiponya. Hasira ya Bwana imesema sehemu ya kujiponya nafsi zenu ni kuacha uovu, na ndipo kuingia katika safina, na wote watakaoingia kwenye safina watapona. Unajua, ngoja nikwambie, majira yalipofika, shetani naye aliwaingia watu wa kile kipindi cha Nuhu, wakamwona Nuhu ni mlevi, wakamwona amechanganyikiwa, wakamwona ni mlevi amechanganyikiwa kabisa. Na wanasayansi wakapita, watu wajuaji wakapita, wakawa wanawakuta Nuhu anahubiri watu, wakasema kwamba huyu ni mwenda wazimu, huyu amechanganyikiwa, huyu ana njaa tu, huyu ana njaa. Wakina mama warembo wakawa wanapita wanamkuta Nuhu anahubiri katika mibari. Alipopanda kwenye mibari, maandiko anasema kila ilipofika jioni, Nuhu alisubiria anga. Watu wametulia, watu wametoka makazini, watu wametulia. Ilikuwa ni jioni, anasimama kwenye mibari, anatengeneza magogo. Akishatengeneza magogo, anapanda juu. Mungu alimjalia Nuhu sauti kubwa. Akishapanda juu, anapaza sauti, anawaambia sikieni, kutaangamizwa kwa maji mji huu, watu mjiponye, mwingie kwenye safina. Anawaambia Mungu ametoa taarifa na tangazo hili, njoni muokolewe, njoni muingie kwenye safina, maana mji huu utaangamizwa kwa maji. Unajua watu waliendelea wakasema, Bwana tupe kama tulivyo. Wakaingia kwenye baa wakasema, tupe kama tulivyo, angalia, tupatie kama tulivyo, lete nyama, nyama choma, lete mandazi, lete vitu fulani fulani, lete kitimoto, leta pombe, lete tuponde raha. Njoo demu wangu hapa, twende kwa sara fulani, twende tukaingia kwenye gesti fulani. Waliendelea kuponda raha, waliendelea kumchukua Shura, aliendelea kumchukua Dija, waliendelea kuchukuana, waliendelea dhambi ya uzinzi katawala. Maandiko nasema ya kwamba kulikuwa na dhambi mbaya zinazoendelea pale, zinazoendelea pale. Sikia, nataka nikwambie, Nuhu hakukatishwa tamaa, alikuwa akiendelea kutoa injili. Miaka ikaenda na Mungu alitoa neema ndani ya miaka mingi sana. Watu wanadhania kwamba Nuhu alihubiri ndani ya muda mfupi. Hapana, alitoa injili ndani ya miaka 120, miaka 120. Injili ilikuwa inahubiriwa, injili ilikuwa inasikika masikioni mwa watu hawa miaka 120, lakini Mungu hawakuweza kumsikia. Nuhu alikuwa kama mjinga kwao. Unajua ni nini? Ilikuwa akimaliza, akishuka kwenye mimbari, amehubiri, amemwaga jasho kama anavyohubiri hapa, kama wanavyohubiri watumishi wengine. Alikuwa akishuka, anaendelea na kazi za kujenga safina. Anajenga safina, anajenga safina, na akawapata watu wengine ambao alikuwa akishirikiana nao katika ule ujenzi wa kujenga safina. Akishamaliza kujenga, akimaliza kujenga kidogo, jioni tena anapanda, anasema jamani, ninatengeneza safina hapo. Bwana amesema jamani, tubuni dhambi zenu, na sehemu ya kuponea ili kusudi tusiangamizwe na nini, na yale maji yanayokuja, mvua inakuja, gharika linakuja, tuingie katika safina kujiponya. Bado walimuona mjinga amechanganyikiwa. Sikia nikwambie, Nuhu alipokaribia kumaliza kujenga ile safina, ndipo Mungu akaona ya kwamba watu bado wamekataa kugeuka katika injili yake, bado wamekataa, bado mioyo yao ni migumu. Wakina mama wanaponda raha, vijana wanaponda raha, kina baba wanaponda raha, gesti zilikuwa zinajaa. Sikia nikwambie rafiki yangu, ndipo Mungu akamwita tena Nuhu, akamwambia Nuhu, njoo sasa nakutuma sehemu nyingine, kwa sababu wanadamu wamekataa kuokolewa, na mimi natamani waokolewe, na ndio maana nimetanguliza ujumbe wangu kwanza, nimekutanguliza wewe kwanza, ukawapashe habari juu ya kuangamizwa kwa mji huu, kwa maana kwamba yeye mimi nimekasirika. Sasa nakuita Nuhu tena. Nuhu akakubali kwenda kwa Mungu kumsikiliza tena. Mungu akamwambia, sasa geukia sauti hiyo, nenda kwenye msitu, ongea na wanyama, waambie kama ulivyokuwa unawaambia watu. Ndipo Nuhu akaitikia ujumbe, akageuka, akaenda kwenye misitu, akazungumza na wanyama.
Akatamka akasema, enyi wanyama, enyi simba, enyi chui, enyi tembo, enyi sisimizi, enyi nyoka, enyi wanyama wote wa mwituni. Wakaisikia sauti ya Nuhu ya kwamba wanyama wote, kuna gharika linakuja, Bwana wenu amesema, ili mpone muwe salama, ingieni kwenye safina. Cha ajabu, wanyama walitii, lakini wanadamu wakakataa. Wanadamu wakakataa. Rafiki yangu, nataka nikwambie, masaa yalipofika, wanyama wakaingia walio wawili wawili, wakaanza kuingia, wakawa wameitii sauti ya Bwana, wakaingia kwenye safina. Tembo wakaingia wale walio wawili wawili, waliokuwa saba saba, wakaingia ndani ya safina. Maandiko nasema hata wale ambao walikuwa ni wajenzi wakisaidiana na Nuhu, walikuwa wajenzi walikuwepo, wakasema ya kwamba sasa tayari tumeshamaliza kujenga safina. Nuhu akaenda kusema kwa mara ya mwisho, akatoka nje, wanyama wameshaingia tayari. Akaenda kwa watu tena kwa mara ya mwisho, ilikuwa ni mida ya jioni. Akapaza tena sauti akasema, sasa jamani, muda umefika, twende tuingie kwenye safina. Akakuta wamejaa, akasema, Nuhu umechanganyikiwa, hebu tutokee hapa, wewe mlevi. Watu wanamcheka, kina dada walembo wanamcheka, kina baba ambao wenye fedha zao wanamcheka. Ndipo Nuhu akageuka akaingia kwenye ile safina. Unajua kilichotokea? Hata wale watu ambao walikuwa wakijenga safina na Nuhu nao wakasema, sikia Nuhu, unajua hatukuamini amini vizuri, unajua wewe hatuamini amini hivi, mbona mambo haya tunaona kama mbona watu hawako pamoja na wewe? Inawezekanaje Mungu akaangamiza mji, akaangamiza watu wote hawa? Inawezekanaje? Unajua hatukuamini amini. Ina maana hata wao walikuwa wakijenga, lakini bado hawamwamini Nuhu 100%, lakini walikuwa wakishirikiana naye kugonga nyundo, wanagonga nyundo, wanagonga nyundo, lakini bado hawakumwamini. Unajua majira alipofika, ngoja nikwambie kidogo historia hiyo, siku moja nitakusimulia kidogo uzito wa historia. Unajua wakati sasa muda umefika wa kuingia kwenye ile safina, wanyama wanaingia, wanyama wanaingia. Watu walisogea pale, walizunguka ile safina, wakasogea ili kutazama. Unajua mambo fulani fulani yanapotokea, kuna watu waga wanasogea, wanasogea, lakini hawaelewi wanavutwa kwa sababu gani. Hata kipindi hicho watu, wakati ule muda, wanyama wanaingia wawili wawili, na watu wakavutwa, wakaanza kujiuliza kwa hiki kitu sio cha kawaida, mbona wanyama wametii? Nyoka wawili wawili wanaingia, mara watano watano, mara saba saba wanaingia, wanaingia kwenye safina, mbona hafu wanaongoza, hakuna anayewaambia haya haya haya, wewe panga mstari. Wanaingia automatically, wanafuata, maanake walikuwa wamesikia sauti ya Mungu. Unajua kilichotokea ni nini? Wakati watu, unajua watu wana tabia moja, wanaangaliaga nani ataanza. Unajua watu ndio shida hiyo, wanafataka mkumbo, wanasema mbona watu hawaendi na mimi siendi. Ngoja nikwambie rafiki yangu, wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Usiangalie watu wangapi hawakubali kumpokea Yesu. Usiangalie watu wangapi kwenye kanisa lako, ni wangapi ambapo wameacha mafundisho ya kweli, lakini baki peke yako. Nataka niseme na wewe, usiangalie watu kama jinsi ambavyo walivyokuwa wamezingira ile safina, wanaona yale maajabu, wanyama wanaenda saba saba, wanyama wanaenda wawili wawili, wakiingia kwenye safina. Sikia, wengine walipotaka kuvutwa mle ndani, unajua kilichotokea ni nini? Wanasayansi wakajitokeza pale. Walipoona kwamba Nuhu anataka kushinda, shetani akawaingia wanasayansi, wakaja pale akasema, unajua hii ni sayansi tu ya kawaida, mbona ni swala la kawaida nyinyi. Hebu sikilizeni nyinyi watu, naona mnataka kukubaliana na Nuhu, mnataka kuingia kwenye safina. Huyu ni mwongo. Unajua Nuhu huyu ni mtu wa polini, kama unavyofahamu Nuhu alikuwa ni mtu wa porini porini sana. Huyu ni mtu wa porini porini sana. Huyu wanyama ni marafiki zake huyu. Wanyama ni marafiki zake huyu. Hii ni sayansi ya kawaida. Kwa sababu gani? Ngoja niwaambie, hata wale wanyama, unajua hata mbwa, Kaanza kutoa sayansi sasa. Hata wale mbwa ukikaa naye sana, unajua ukimfundisha atakuelewa. Ukimwambia kaa atakaa, ukimwambia inuka atainuka. Hii ni sayansi ya kawaida tu. Nuhu kwa sababu hawa ni marafiki zake, ameenda kuambia kwa sababu wanamfahamu. Hii sayansi ya kawaida. Kwa hiyo msibabaishwe. Watu wajuaji wa kipindi hicho, watu wasomi wa kipindi hicho wakawapumbaza, walikuwa wamevaliwa na shetani na watu wakasikiliza pasipo kuchunguza. Na ndio maana hata katika nyakati hizi usikubali kuambiwa maneno yoyote yanayohusiana imani pasipokuwa na uchunguzi wa neno la Bwana. Na ndio maana nimekufundisha na kukuweka tahadhari. Kila unachofundishwa muda huu, kila unachoambiwa muda huu, hata kama ni nabii amesema, hata kama ni mtume amesema, hata kama ni mchungaji amesema, chuja maneno hayo kwa njia ya neno la Bwana. Sikia, usikubali kwenda ndani ya kanisa kwa sababu wengi wanakwenda. Usikubali kwenda kwenye mkumbo kwa sababu wengi wamekwenda. Nenda katika ibada kwa sababu unajua kuna uzima, kuna fundisho la kweli. Sikia, ndipo sasa muda ulipofika, Nuhu akaingia kwenye safina, na hawa watu ambao walikuwa ni wajenzi nao wakatoka nje, wakasema kwamba Nuhu, subiri kidogo, ngoja basi sasa sisi tunakaa na sisi huku nje, tunataka tusubirie, maana tusije tukaonekana wajinga, taifa hili lote tukaonekana wajinga. Sasa kwa sababu sisi tunaujua na ule mlango tulivyoutengeneza sisi ndio tumetengeneza. Unajua, ngoja nikwambie, hawa wajenzi, unajua kwa nini walikuwa na nguvu na walikuwa na ujasiri wa kwamba sisi tunaujua ule mlango ni mzito. Ule mlango wa safina ulikuwa unafungwa na watu wenye miraba minne, makomando. Yani wale wajenzi wote walikuwa watu 12 ndio walikuwa na uwezo wa kufunga lile geti la ile safina. Ule mlango wa safina ulikuwa ufungwi na mtu mmoja. Kwa hiyo walijua kabisa kwamba huyu Nuhu hawezi kuufunga huu mlango. Kwa hiyo tukiona manyunyu kweli yanakuja, kwa sisi tunajua tu tutaingia na tutaweza kufunga mlango. Nuhu peke yake hawezi kufunga. Kwa hiyo ndio maana walijihami, wakakaa wanatembea tembea kwa ili kusudi wasionekane wajinga. Unajua, nataka nikwambie, wakati Mungu akisema jambo lolote linaweza kutokea katika mawazo ambayo usiyojua, katika majira ambayo usiyojua, mambo yanaweza kutokea. Nataka nikwambie jambo la mwisho. Unajua, ndipo sasa katika hali ya kutokujua, hawa wajenzi nao wanadhania kwamba hawezi kufunga mlango. Ndipo Nuhu akaingia ndani. Alipoingia ndani, Nuhu ameshaingia ndani, ndipo ule mlango ukajifunga wenyewe. Aliyefunga alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Alipofunga ule mlango, ndipo ule ufunguo mwenyewe akaweka mahala ambako Nuhu mwenyewe hakuona. Sikiliza, wakashangaa kuona mlango wale wajenzi unafungwa. Wakajiuliza, inawezekanaje? Mbona Nuhu ameweza kufunga peke yake? Huu mlango umetengenezwa, hawezi kufunga mtu mmoja. Anafungwa, wanafunga watu 12. Wakaanza kuona ishara ya kwanza ya kuogopesha hapo. Wakaitana, wakasema, rafiki yangu, ni maajabu, mbona mlango leo amefunga peke yake? Unajua, ghafla kukaanza kutanda mawingu, kukatanda mawingu mashariki, magharibi. Unajua ishara ya mvua ni mawingu. Unajua kukatanda mawingu, watu wakaanza kuona kule mjini, watu waliokuwa kwenye baa, watu waliokuwa mashambani, watu waliokuwa wanachimba dhahabu, watu walikuwa wanaendelea na kazi, walikuwa wanaendelea na anasa. Ndipo wakaanza kusogea, wanaanza kusema, hakika habari za yule mjumbe ni za kweli, mbona tunaanza kuona habari ya mvua. Waliokuwa wanakaa wanakunywa pombe, waliokuwa wanafanya anasa, waliokuwa wana wanawake gesti, ndipo wakaanza kukurupuka kutoka, wakimbilie katika safina ili kujiokoa. Wakasogea pale. Wakati wanasogea, maandiko yanasema hakuna tukio zito kama lile, hata ambapo roho za unabii zinaeleza ya kwamba katika historia ile inaweza kwamba hata shetani alitafuta kujificha. Ule muda ulipofika, nataka nikwambie, hata shetani mwenyewe, unajua ile mvua ilikuwa ina power, ilikuwa ina nguvu ya namna yake ya hasira ya Mungu. Unajua hasira ya Mungu inapoachiliwa huwa ni ya ajabu. Nataka nikwambie kwamba katika muda huo Roho nabii inaeleza kwamba hivi hata shetani aliona mchafuko wa anga, aliona mvua ilivyo na upepo na kisulisuli, ilivyo na fujo, inavyotikisa upepo, inavyotikisa.
Unajua, ilifikia hatua hata shetani na malaika zake wakaanza kutafuta pa kujificha. Wanatamani hata wao wenyewe shetani adumbukie kwenye ile safina aweze kuwa salama, maana Mungu alimchanganya kwa ile hasira yake. Biblia inaeleza kwamba na ndipo vilio vikaanza kusikika mashariki kwa magharibi, wanyama ambao walikuwa wamesalia nje na wenyewe vilio vikasikika kwa wanyama na wanadamu. Unajua, nataka nikwambie kuna watu walilia, wakina mama, vilio vikasikika kwa wanyama, vilio vikasikika kwa wazee, vilio vikasikika kwa watoto, vilio, tuokoe, tunaangamia, tuokoe. Maji yalikuwa yakitoka chini, chemichemi, maji matone, yani yale matone ya maji, yale matone ya maji yalikuwa yanashuka, matone yale kilo 50. Unajua, nishawahi kuona tone kilo 50 inashuka, inashuka. Sasa unajua ulikuwa ni nguvu ya namna ya ajabu, inashuka kutoka juu, maji yanashuka kule juu, mawe. Unajua mvua ya mawe ile ni zaidi ya mvua ya mawe. Jiwe likishuka ni zito, lile tone linaposhuka lina uzito kama wa kilo 50. Historia inaeleza kwamba ukifuatilia vizuri pale, leo nabii anazungumza sana. Nataka nikwambie jambo moja. Mvua ilikuwa ni kali, waliotaka kupanda juu ya magorofa wakapanda ili kujiokoa, lakini mvua iliwafuata, iliangusha kabisa zile gorofa, watu wakafa na maji, watu wakapanda milima, watu wakaenda kwenye milima, milima ikafunikwa na maji, milima ikatikiswa. Hata shetani, nataka nikwambie, na jeshi lake wakaangaika, wanajiuliza kwamba maana yake ina maana huu ndio muda wa kuangamia na sisi nini? Kumbe ndio ilikuwa hasira ya Mungu ya kuwaonyesha kwamba kuna saa inakuja, nikizungumza kitu muweze kuelewa wanadamu. Watu walikufa. Sikia, hata Yesu mwenyewe anasema jinsi ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu, Yesu kabla hajapaa anawaambia wanafunzi ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Anasema ya kwamba watu wataonywa, watu watapewa tahadhari, watu watahubiriwa, watu watapewa habari ya kwamba ninakuja, lakini watu watakataa, wataendeleza anasa, wataendelea kutukana watumishi, watasema umechanganyikiwa. Na ninajua ya kwamba ipo mikutano mingi, watumishi wa Bwana wamepiga parapanda, wamepiga mbiu ya kwamba jamani, kuna hukumu ya dunia inakuja, hasira ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inakuja. Watu walioko pale Tanzania, ninazungumza nanyi, ninasema ya kwamba hukumu ya Bwana inakuja. Nazungumza na watu walioko Mbeya, nazungumza na watu walioko pale Ulaya, nazungumza na watu walioko South Africa, nazungumza na mama ambaye unanisikiliza katika maisha yako. Bwana anasema na wewe, hapendi uje kuangamia, anataka umrejee leo, anataka umrudie leo, ufanye maamuzi leo, ufanye matengenezo leo, maana kila kitu kimeshakamilika ya kwamba anakuja. Ishara ya ujio wake imeshaonekana, ishara ya kuja kuiangamiza dunia imeshaonekana, hasira yake kama jinsi ambavyo alivyosema ya kwamba kama ilivyokuwa katika nyakati za Nuhu, jinsi Mungu alivyoangamiza katika ule muda watu wa Sodoma, watu wa Sodoma na watu wa pale Sodoma na waliangamizwa, watu wa Nuhu watu waliangamizwa. Sikiliza nikwambie, Bwana hapendi uangamie kama watu wa Sodoma, Bwana hapendi uangamie kama watu wa Nuhu kile kipindi wa gharika, uangamizwaji wa maji. Hapendi uangamie, hapendi uangamie mtoto, hapendi uangamie kijana, hapendi uangamie mchungaji. Anataka ugeuke, ugeuke kabla ya majira yake ya kuja. Unajua, katika kitabu cha katika Ufunuo 3 mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitamridhia kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda, nitaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Sikiliza nikwambie, narudia tena katika fungu hili. Yesu anazungumza maneno haya katika mstari wa 20, Ufunuo 3 mstari wa 20.
Anasema, tazama anasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anabisha, amesimama kwenye mlango, na mlango ni moyo wako. Mlango ni moyo wako. Wewe mama yangu unayenitazama, kama hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako leo. Yesu yuko hapo, anabisha, anabisha, anagonga. Fungua moyo wako apate kuingia. Mama yangu uliyeko South Africa, mama yangu uliyeko Australia, mama yangu uliyeko pale Ulaya, mama yangu uliyeko Tanzania, baba yangu, kijana, rafiki mwenzangu, mchungaji, mahala popote, Yesu anahitaji tufanye matengenezo, tufanye mabadiliko, tufanye kugeuka, tufanye kutubu, tufanye mabadiliko, tuyaache mambo yetu ambayo ni mabaya. Anahitaji ufungue mlango wako apate kuingia, akufanye kuwa kiumbe kipya. Binti, imetosha sasa kuendekeza mambo ya anasa. Yesu amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anakuita ufungue mlango wako aingie. Atakapoingia atakufanya kiumbe kipya, atakula chakula pamoja nawe, atatembea pamoja nawe, atakupa uwezo mpya wa kufikiri, uwezo mpya wa kushinda dhambi, uwezo mpya wa kutoka kwenye shida yako, na amekuahidi uzima wa milele kama yeye jinsi anavyosema ya kwamba tazama nabisha hodi, nimesimama nikigonga mlango, na mlango wako ni moyo wako. Utakapofungua, yeye anasema yuko tayari, ataingia. Hawezi kuingia huyu kwa lazima, hawezaki kuvunja mlango. Shetani anaweza kuvunja mlango, lakini Yesu yeye lazima umfungulie moyo wako. Je, uko tayari mahala ulipo ufungue moyo wako? Hiyo dhambi inayokutesa, yeye anazo nguvu za kukufungua na kukutoa katika hiyo dhambi. Sikia, nazungumza jambo la mwisho. Je, kuna changamoto ambayo unaona kama hautaweza kuvuka kwenye changamoto, lakini anasema ya kwamba ni wewe mwenyewe tu utakapofungua mlango wako, moyo wako, akipenya ndani yako, akafanyika kuwa ndio baba yako, akaweka makao ndani yake, atakula pamoja nawe, atakutoa katika kifungo, atakutoa katika magonjwa. Najua ya kwamba huenda umekata tamaa ya maisha kabisa, kwamba huwezi. Madaktari wamekwambia kwamba utakufa, na kabisa huo ugonjwa ni kweli unaua, huenda ni kansa, huenda ni ukimwi, huenda ni kisukari, na umefikia hatua ya kwamba umekunywa madawa mpaka imefikia hatua ukienda kupata haja ndogo, ukifanya ile haja ndogo inanuka dawa. Nataka nikwambie hata sisi wenyewe tumepitia hizo situation. Wewe nataka nikwambie, unajua historia yangu, unavyoniona hapa, madaktari walijua ndani ya siku 5 nitakufa kabisa. Hata ndugu zangu, familia yangu walilia, lakini kwa sababu yule niliyemkaribisha anao ufunguo wa uzima na mauti. Nataka nikwambie kwamba ataizuia mauti hiyo katika ugonjwa unaotaka kukuondoa. Hakika nataka nikwambie, ukishafungua mlango wako ataingia, hautakuwa salama. Ukimwi hautakuwa si kitu chochote kwake. Ukikubali ule ukimwi utaondoka. Nasema na mtu ambaye amepata ukimwi katika mahangaiko yake, lakini Yesu anasema hilo ni vazi tu, hilo ni jina tu linalotisha tu, lakini ukimwi kwake si lolote. Kansa kwake sio lolote, sio chochote. Mimi nataka nikwambie, sio chochote. Nilichungulia kabisa, nilichungulia kaburi kabisa, nilichungulia kaburi kabisa. Unavyoona hapa, utumbo ulikatika katika vipande vitatu. Unajua utumbo mdogo, unajua kiuno kilikatika kabisa, kilivunjika kabisa. Unajua paja lilivunjika katikati kabisa. Unajua goti liling'oka kabisa pembeni. Unajua mkono huu ulifyatuka. Unajua hicho, unajua kwamba kibofu cha mkojo kilipasukia ndani ya tumbo kikamwaga damu nyingi ndani. Unajua nilikuwa nakojolea mipira. Unatambua hilo? Je, watambua kama nimefungwa vyuma, nimeunganishwa vyuma? Lakini leo ninasimama hapa, madaktari wenyewe wanasema inawezekanaje? Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Na hata leo ninasimama kwako. Je, ni ugonjwa ambao umezuia katika maisha yako kumpa Yesu maisha yako? Umeenda kwa waganga, umeenda kuombewa mahala fulani, lakini nataka nikwambie, yupo anapaza sauti, anagonga mlango. Fungua mlango wako apate kuingia. Atakufanya kuwa kiumbe kipya, atakupa nguvu ya kushinda, atakupa Nguvu ya maombi, atakupa nguvu ya kufunga, atakupa nguvu ya kutafuta tena, atakupa nguvu ya kusimama, atakupa mawazo mapya. Ninamwamini huyu Yesu, hata kama hujasoma ataweza kukupa maisha, ataweza kukupa maisha. Yeye anasema tu umkabidhi moyo wako aingie, na yeye anatamani ukishamkabidhi moyo wako akiingia, atakuandaa kwa ajili ya kesho, atakuandaa. Nikutakie neema, nikutakie baraka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo la mwisho, hapa chini kunako masomo mengi sana yanaendelea. Natamani nikwambie rafiki yangu, unataka kukua kiroho, misingi ya kukuza imani yako ni kusikiliza mafundisho yaliyojengwa katika neno la Bwana. Kumbuka tunao muda mfupi sana, parapanda ya Bwana italia. Je, umeshampokea Yesu? Je, umeshajiandaa? Maana Yesu anapaza sauti katika majira haya, kila dunia, kila nchi, kila taifa, kila kanisa anapaza sauti. Watu wafungue milango, watu wafanye matengenezo. Fanya matengenezo sasa, maana mfalme wa wafalme anakuja. Mimi nanawa kwa ajili yako, maana mimi ni mjumbe, nami nina jukumu la kuendelea kusimama na Bwana. Sikia nikwambie, kama unahitaji pia kuungana pamoja nami katika huduma hii, nimesema namba zangu za simu za kuungana pamoja nami katika huduma hii ni namba zangu zinazopita hapa. Tumika kwa mali yako, muda sio mrefu hizo mali zako ulizo nazo zitakuwa sio chochote. Biblia inasema mali zitatupwa mabarabarani, fedha, dhahabu, na hakuna wa kuokota, maana kila mmoja atakimbia kujiponya nafsi yake na uso wa Bwana, na wenye dhambi hawataweza kuutazama uso wa Bwana, maana kutakuwa na miale ya moto. Nataka nikwambie, wengine watakimbia katika milima ili waponde, miamba iwaponde, ili waangamie, wasiuone uso wa Bwana, maana uso wa Bwana hautatazamika na mwenye dhambi. Lakini wale walio watakatifu, waliokubali kuikana na dunia hii, waliokubali kuteseka kwenye dunia hii, maandiko matakatifu yanasema kwamba watamtazama na watasema, hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Nataka nikwambie, natamani liwe neno lako siku hiyo, unapoiona siku hiyo useme, hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Kwa nini usichague siku hiyo? Kwa nini uchague njia ya kuiambia milima niangukie nisiuone uso wa Bwana? Maana Biblia inasema pamoja na kwamba tutapaza sauti kwenye milima itudondokee, wengine watasukuma miamba iwadondokee, lakini maandiko yanasema ile milima nayo itakimbia, itawakimbia milima, hakutakuwepo na kifo, maana itakuwa ni kulia. Watu watatamani kujiua, lakini haitawezekana. Wengine maandiko nasema kwamba katika roho ya nabii ya kwamba watatafuta visu ili vitu vyenye ncha kali wajichome, lakini haitawezekana. Hasira ya Bwana itaanza kuwadabisha mapema kabla yeye hajashuka mfalme wa wafalme. Hiyo tu itakuwa ni example tu, yani itakuwa kama ni advertise. Mfalme wa falme anashuka, ndipo watu watahangaika. Unajua nikwambie, muda tulionao huu, yeye anapaza sauti, anapiga mbiu, anapaza sauti katika chaneli hii, geuka, maana mfalme wa wafalme anakuja. Ninakutakia neema, ninakutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.